Wanatengeneza urafiki.
Wanacheza na Simba Gold Park kutoka Arusha.
Kusema kweli ni jambo kubwa sana.
Hawa Simba Gold Park wamesafiri, wamekuja
Ukiliangalia kwa jicho la juu juu huwezi kuliona hili, lakini ukitulia ukaangalia, kwa mfano unaona
Nunua jezi ya mnyama iko pale, jezi ya Simba iko, utaipata.
wekundu wa Kijichi wanacheza na kamati ya roho mbaya.
Ukitaka t-shirt ya Ubaya Ubwela nayo iko pale kwenye hema jeupe.
Ndani ya hizo mechi kunakuwa kuna matani, kunakuwa kuna hivi na hivi, kuna kufahamiana.
Vodacom wapo kwa ajili ya kukuhudumia.
Kusema kweli ni jambo kubwa sana, na sisi tunajivunia kama Simba kuwa na project kama hii ambayo inazaa matunda makubwa.
Vodacom wapo kwa ajili ya kukuunga na Simba Bando. Simba Bando ni kwa kauli ya Simba Sports Club. Utapata taarifa zako, utapata kila kitu kutoka Vodacom.
Semaji, leo mtacheza mchezo wenu wa kirafiki kule Misri.
Hata kama unataka kusajili laini, nenda na kitambulisho chako cha NIDA au namba ya NIDA,
Watu bado wana hamu ya kuiona Simba. Una nini la kuwaambia?
Tarehe 3 wale wote wenye hamu ya kuiona Simba waje Benjamin Mkapa, wataiona Simba kwa ubora, kwa ufasaha na kwa umakini wa hali ya juu.
waone Vodacom wako kwenye mwavuli, wako kwenye hema lao pale, watakuhudumia. Vodacom wapo kwa ajili yako. Waone Voda wakuhudumie.
Tiketi zimeshaanza kuisha, VPA, VPB, bado mzunguko na machungwa. Neno lako?
B bado hazijaisha, usitufukuzie wateja.
Bado.
B bado hazijaisha, lakini kasi ya manunuzi ya tiketi ni makubwa mno. Watu wananunua sana tiketi. Mipango yetu hadi kufika Jumatano tuwe tumeshamaliza tiketi. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba, anahitaji tiketi anunue sasa. Kuendelea kusubiri ni kuja kujiingiza katika wakati mgumu. Baadaye tiketi ya 5,000 utakuja kununua shilingi 10,000. Hatu entertain walanguzi, lakini tunatoa tahadhari. Kwa sababu kwa mtu anaweza kanunua tiketi zake 3 4, alafu siku ya tukio akaja akauza tiketi shilingi 10,000 mpaka shilingi 15,000. Kwa kuonea huruma wana Simba, hatutaki waje wapitie kipindi hicho, wanunue sasa tiketi zao. Ya 10,000 anunue tiketi ya 5,000 anunue leo shilingi 5,000, ya 10,000 anunue leo shilingi 10,000.
Nunua tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumwona mnyama. Tiketi zipo shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Nenda kwenye hema jeupe pale ukachukua tiketi yako.
Akichelewa hapo atakuja kulanguliwa, na hatupendi kuona wana Simba wanaumizwa.
Hapa utawakuta watu kwa ajili ya M-Card.
Mwitikio wa jezi, semaji, umekuwa mkubwa.
Mlioko pale chini kuna gari imeandikwa Ubaya Ubwela, nunua tiketi yako kumuone mnyama.
Wana Simba wananunua jezi na utaratibu umezingatiwa. Hakuna kigeugeu kama za miaka iliyopita. Sasa hivi mtu anaenda dukani anachukua jezi yake.
Unakosaje kwenda kumuona mnyama?
Kuelekea Simba Day, unaweza kuambia wana Simba kuhusiana na swala la jezi?
Unafeli wapi?
Katika eneo ambalo wanasimba tunajivunia sana huwa ni watu kununua jezi.
Jamani, twende kwa utaratibu. Hiyo hapo tunavunja utaratibu sasa.
Wanasimba wanavaa sana jezi. Wanasimba wanavaa jezi vibaya mno.
Hapa naomba tupungue kidogo.
Hakuna timu yoyote ambayo inaifikia Simba kwenye mauzo ya jezi.
Huyo msemaji yupo, tuko naye sana, naomba hapo tusiharibu.
Wanasimba wananunua jezi, wananunua jezi alafu wananunua tena jezi. Na wanasimba hawanunui
Baya.
Mpira na maendeleo, asili ya Simba na nguvu ya Simba asilia.
jezi moja moja, wananunua jezi zote tatu kwa wakati mmoja. Yaani mwanasimba akienda dukani anachukua blue, anachukua nyekundu, anachukua na nyeupe.
Asili ya Simba na nguvu ya Simba asilia. Wakati huo mpira maendeleo na Shibata mjiandae.
Na sasa hivi wanachukua na Ubaya Ubwela. Kwa hiyo kwenye eneo hili wanasimba hatunaga mpinzani kwenye manunuzi ya jezi.
Semaji, watani wamezindua jezi na wanasema jezi yao imekuja kufunika kabisa jezi yenu.
Hali nzuri na genge lako, naomba hapo muondoke, twende kupata
Umeiona jezi ya watani?
Tukutane sokoni.
utaratibu. Waambie kabisa wanalika muondoke hapa.
Umeiona jezi ya watani?
Tunasema tukutane sokoni.
Tunazima watu kuangalia mechi.
Umeona vibe la jana watani walivyojaza pale makao makuu kununua jezi?
Tukutane sokoni.
Umeiona?
Tukutane sokoni.
Umeiona lakini semaji?
Ndio nakwambiaje, tukutane sokoni.
Kwanza wewe mwenyewe umeiona uzi, umeuona wa watani?
Tukutane sokoni.
Lakini umeuona.
Baya ubwela.
Lakini umeuona.
Tukutane sokoni.
Kuna moja imeweka 5-1.
Ndio tukutane sokoni. Yaani baada yote hayo sasa tukutane kwenye kununua
Sokoni.
Ila umeuona.
jezi.
Soko litaamua.
Soko litaamua.
Mi wewe tu umeuona, hilo tu umeuona.
Asili ya Simba na nguvu ya Simba asilia.
Wewe tukutane sokoni.
Naomba msogee uwanjani.
Tukutane sasa sokoni ndo tutajua nimeona sijaona. Nani ameuza pisi nyingi tukutane.
Maliki digitali unahitajika
Ulivyouangalia wa Sunderland na ule ambao wametengeneza sheria ngoi, vipi?
Maliki digitali unahitajika.
Wewe tukutane sokoni.
Semaji, ni kweli Simba Day itacheza na APR ya Rwanda?
Wasalamu. Njoo na tiketi yako, watu wa M-Card wapo, watakuhudumia.
Yes, tunacheza na APR na tayari tumetangaza hili tangu tukio pale Dodoma, Morogoro kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba.
Tiketi zipo, tiketi njoo kwenye hema kuu hapa, tiketi utaipata jamani. Hapo nyuma kuna tupungue, tuondoke kwenye hema hapo.
Na APR wako hapa nchini tangu wamemaliza michuano ya CECAFA hawajaondoka, wakisubiri Simba Day.
Ahmed yupo. Naomba tuondoke, tufuate utaratibu.
Sawa, shukrani semaji.
Asante sana.